Si anawapenda? Sasa nataka kusikia kila mtu kenye ametendewa na Mungu, si ndio? Nataka kila mtu akuje ashuhudie, atuambie kila Mungu amemtendea. Ni sawa sawa? Haya, tutaanza na Viki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amenitendea. Mungu amenitendea mpaka nikapata marks mingi.
Mungu amemtendea mpaka akapata marks mingi, mpigie makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Geoffrey Emmanuel Kwesi Baba. Mungu amenisaidia na wazazi wangu na ni hayo tu.
Amen, mpigie makofi. Haya, Manu anakula tu. Robi tuambie.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel na Mungu amenitendea sijakuwa mgonjwa hii wiki yote.
Amen, ametendewa hajakuwa mgonjwa wiki yote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Brighton. Mungu amenitendea tangu nilikuwa mgonjwa. Sijawahi kuwa mgonjwa hadi saa hii. Wazazi wangu wamenilinda kutoka nilikuwa mdogo hadi saa hii na ni hayo tu.
Huyo watoto wa Mungu amemwangalia na pia wazazi wake wamemwangalia sana tangu akiwa mtoto mpaka saa hii. Ehe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jonathan Tuvaka na Mungu amenitendea kunisaidia kupata marks nzuri.
Amen. Mungu amemsaidia kwa masomo yake akapata marks mzuri. Sasa hata niwaulize swali, hata hakuna mwenye anakuanga na wimbo ama shairi atusemee? Haiya, shuhudia. Ehe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. My name is Abigail Lupita na Mungu amenitendea mpaka nikafika leo kwa hii kanisa.
Amen. Mungu amemtendea mpaka amefika leo kwa hii kanisa. Toka hapa wewe unakula.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa John Wanyoike. Mungu amenitendea mema. Mungu amenisaidia kupata marks mingi. Mungu amenisaidia nikajua kusoma na ni hao tu.
Pigia makofi. Unaona sasa mna gain confident. Sunday wiki alisimama hapa hakuwa anaweza kusema kitu. Si unaona Mungu anatenda? Ehe, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Harrison Mwangi. Mungu amenitendea. Ni leo sijapata ugonjwa yote na ni hayo tu na niko na wimbo. Sitafa moyo we wajua, kazi uliyoanza utaimaliza. Sitafa moyo we wajua, kazi uliyoanza utaimaliza. Asante.
Wow, kazi Mungu alianza kazi yake, alianza ndani yake. Yeye ndiye atakuja kumalizia. Haleluya. Mpigieni makofi mazuri. Amen. Ehe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Beatrice Mzazi na naona mkaka Yesu Bwana. Mungu amenilinda hadi sijakuwa mgonjwa, hadi nikikuwa mdogo hadi sijaweza kuwa mgonjwa.
Pigia makofi. Hebu sikia hiyo ushuhuda. Wow, si yako sawa? Amelindwa sana, ako na afya na Mungu amemtendea zaidi. Ehe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Elizabeth Angela, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na niko na wimbo. Amenitendea, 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 amenitendea. Imanueli amenitendea. Imanueli amenitendea. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa hii wiki yote sijapata ajali, nimepatana tu na mambo mazuri.
Makofi. Amen. Nani hajatusalimia? Manu. Manu kuja.
Si tumesikia ushuhuda ya kila mtu, si ndio? Sasa nataka, oh, Brighton anataka kutusomea neno kidogo, alafu then tuendelee hapo mbele. Karibu Brighton.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko na memory verse inasema Mwanzo 12 hadi 3. Mstari wa 3 inasema hivi: nami nitabariki wakubarikiwa, naye akulani nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Mpigie makofi. Hebu sikia vile ametusomea watu iko na courage. Ati wale watakubariki nitawabariki. Wale watakulaani pia wao Mungu atawalaani. Lakini wale watalaaniwa ni wale watalaani watu wenye wamebarikiwa na Mungu, si ndio? Kwa hivyo kama utakuwa unaomba Mungu vizuri, watakaokuja kukulaani wewe ukiwa mtoto, Mungu naye atakuja awalaani, si ndio?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Harrison na niko na memory verse inasema, niko na Bible verse na inasema uko kwa Luke chapter 1 verse 37, it says, "For there is nothing that God cannot do."
Hakuna kenye Mungu hawezi fanya, si ndio? Kwa hivyo hata hivi uko mtoto leo, hivi uko mdogo, Mungu anaweza kukufanyia kila kitu, si ndio? Saa hii nataka tuende tusikie neno la Mungu, si ndio?